Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tawahhada bijalali malakuti wa tafarrada bijamali jabaruti. Lahu sifatu almukhtasatu bihaqqihi wal ayatu dalalatu ala annahu ghayru mushabbahin bi khalqihi. Fasubhanahu min ilahin أذهل العقول عن الوصول إلى كنه ذاته الأبدية وأدهش الخواطر بجليل صفاته السرمدية، وهو الموصوف بالربوبية والمعروف بالألوهية. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد الذي أدى أمانة ربه على خير وجه ونصحنا أعظم نصح الذي كان ولا يزال أعظم دستور البشرية إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول المولى سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuitumia fursa hii kubwa kabisa kuwahusia. Wakati huo ndio naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni ile hali ya mtu kuilazimisha nafsi yake kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuilazimisha nafsi yake kuyaacha kabisa kabisa yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Mwenyezi Mungu ametuthibitishia ndani ya Qur'ani, yule ambaye atakayeshikamana na njia hiyo basi atastahiki saada ya maisha mazuri hapa duniani, saada ya maisha yake ya pale barzakhi baada ya kufa, lakini saada ya maisha yake ya akhira baada ya kufufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa miongoni mwa watu ambao tutastahiki hizo saada za maisha yote hapa duniani, barzakhi, lakini hata baada ya kufufuliwa kwetu sisi pamoja na wazazi wetu na vizazi vyetu. Allahumma amin. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya wasia huo, khutba yetu ya leo itakuwa katika anwani inayosema kushukuru neema ndiyo sababu ya mafanikio. Kushukuru neema ndiyo sababu ya mafanikio. Ashukuru ala ni'ami najatun, kushukuru neema ndiyo sababu ya mafanikio. Kifupi, katika khutba yetu ya leo tutazungumza kuhusiana na shukurani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, shukurani, kabla hatujaenda kuiarifisha na kabla hatujapiga hatua moja kuelekea mbele, nilipenda tufahamu ya kwamba hii shukurani tunayokwenda kuizungumza inagawanyika katika vigawanyo viwili au iko aina mbili. Kuna shukurani inaitwa shukurani ndogo, lakini kuna shukurani inaitwa shukurani kubwa. Shukurani ndogo ni ile hali ya mwanadamu kusema pale pindi anapofikwa na neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamuelekea mneemeshaji akasema neno alhamdulillah, au akasema mja kumwambia mja mwenziwe pale pindi anapofanyiwa hisani na mja huyo akamwambia neno asante, au akatumia neno lingine lolote ambalo linaloonesha au linalofidisha maana ya kushukuru. Cha kuzingatia katika shukurani hii ndogo, pamoja utamaliza maneno yote yanayoonesha kushukuru, lakini bado utakuwa haujakamilisha kushukuru, kumshukuru mneemeshaji ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haujakamilisha kushukuru, kumshukuru yule mwanadamu mwenzio aliyekufanyia hisani.
Shukurani ndogo. Lakini shukurani kubwa, wanawachuoni wanasema istimalu jamii ni'ami ala ma khuliqa lah au fi ma khuliqa laha, maana kwamba kuitumia kila neema katika yale matumizi yake stahiki, yale matumizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba neema hiyo ili itumike katika matumizi hayo. Ukishaitumia hiyo neema katika matumizi yake hitajika, utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utakuwa umeikamilisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiitumia ile hisani aliyokufanyia au aliyokupa mwanadamu mwenzio katika matumizi yake hitajika, utakuwa umekamilisha kumshukuru mwanadamu mwenzio huyo, na kinyume chake utakuwa bado haujamshukuru. Pamoja kwamba ulishasema alhamdulillah, pamoja kwamba ulishasema asante kwa mwanadamu mwenzio. Nitakupa mfano. Leo ndugu yako Muislamu kwa hisani yake na roho nzuri aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akapita pale Kariakoo akaiona kanzu nzuri sana, kanzu nyeupe ya kuvutia ya thamani kweli kweli. Akasema kanzu hii ndugu yangu fulani akiivaa wallahi atapendeza sana. Akaichukua kwa gharama zake, kisha akaja akakufanyia ihsani akakupa, akasema ndugu yangu, ninakupa kanzu hii utekelezee ibada zako, uende katika salatul jumaa ukiwa umependeza na ibada zako zingine. Wewe ukamaliza maneno yote ya kumshukuru, ukamwambia asante, ukamwambia nakushukuru, ikafika mbali mpaka ukamkumbatia kabisa, kuonesha kwamba unathamini na unashukuru juu ya ile hisani aliyokufanyia. Bado utakuwa haujakamilisha kumshukuru. Lau kama siku ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, au wiki ya kwanza, wiki ya pili, akakukuta umeivaa ile kanzu, upo katika ile ofisi yako ya banda la mkaa, ndio umeivaa unapimia mkaa. Akipita anaiona kanzu yake aliyokununulia au ile kanzu aliyokupa wewe unaipimia mkaa, haiko tena katika yale matumizi ambao alitarajia wewe utaitumia. Pamoja ulishamshukuru, ulimwambia asante, pamoja ulishamwambia na kushukuru, lakini ndani ya nafsi yake itapita kwamba ala, bwana fulani kumbe hana shukurani, ni mtovu wa shukurani. Na automatically ataweka azma ndani ya nafsi yake kutokufanyia tena hisani hiyo, kutokupa tena kanzu wewe, kwa sababu ni mtovu wa shukurani. Yani mie ninakupa kanzu nyeupe nzuri ya thamani, wewe unakwenda kuitumia katika matumizi si yake. Kwa hiyo utaona kwamba kuitumia neema katika matumizi ambayo si yake ni ishara kwamba wewe hujakamilisha shukurani kwa yule aliyekuneemesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, au yule aliyekupa hisani ambaye ni mwanadamu mwenzio. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema zake nyingi sana, neema ambazo lau tutaamua kukaa chini kuhesabu moja badala ya nyingine hatutoweza kuzihiti kimahesabu, yani hatutoweza kuzizunguka na kuzidhibiti. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amelithibitisha hilo pale aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mutazihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamutaweza kuzidhibiti. Ziko nyingi sana. Tuna wajibu sisi kama Waislamu, kama wanadamu ambao tumepokea mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufahamu ya kwamba ile thamani yetu ya utu inapatikana miongoni mwa vitu vinavyokamilisha utu wetu ni ile hali ya mtu kujijua kwamba ninapofikwa na neema nina wajibu wa kushukuru. Yaani mwanadamu ule uwanadamu wake au ule utu wake, miongoni mwa vitu vingi vinavyokamilisha utu wake ni ile hali ya yeye kuwa ni mtu anayetambua thamani ya kushukuru, yaani anayejua wajibu wa kutoa shukurani. Ukijikuta upo katika situation kama hiyo, basi wewe wanadamu wako unakwenda kukamilika endapo utakamilisha na hivyo vingine. Miongoni mwa mambo yanayoitwa tabia njema, tabia nzuri, maadili bora, basi ni sifa ya kushukuru neema. Na mtu akikosa tabia njema, wanasema hata kama utamuona anatembea kwa miguu miwili, anakula kwa mkono, anakula vilivyopikwa, hali kwa kukamata kamata tu kama wanyama, hali majani, huyo haitwi mwanadamu. Pamoja na sifa zote za wanadamu, lakini atakuwa si mwanadamu kwa sababu amekosa maadili na tabia zilizokuwa njema. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu wa idha usiba an-nasu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila. Hakika watu wataendelea kuwa ni watu endapo maadili na tabia njema zitaendelea kuwa ndani mwao, wataendelea kuwa wanapambika na maadili yaliyokuwa mazuri, wataendelea kuwa ni watu hao. Lakini ikitokezea maadili yakaondoka kwa watu, tabia njema zikaondoka kwa watu, hata kama utawaona katika wajihi wa kibinadamu, lakini hao si binadamu. Binadamu walishaondoka zamani. Sasa miongoni mwa vitu vinavyoitwa tabia njema ni kushukuru. Ina maana mtu aliyekosa shukurani, maana yake amekosa sehemu ya ubinadamu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuna haja ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani ndogo ni kusema alhamdulillah, lakini shukurani kubwa ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzitumia zile neema alizotuneemesha katika matumizi stahiki, nayo si nyingine isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametujalia neema ya siha, neema ya afya, neema ya uzima, neema ziko nyingi. Zote hizo tunatakiwa tuzitumie katika matumizi anayoyahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachohisi kuwa hiki ni neema, umepewa macho na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayo ni neema kubwa sana, ni neema kubwa. Ukae ukijiuliza kwamba je, sasa neema hii Allah ameniumbia niitumie katika yapi? Uyatumie macho yako katika yale yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuyatumia macho katika hayo, maana yake utakuwa umekamilisha ile shukurani yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, kuyatumia macho yako katika yale yasiyomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake utakuwa wewe ni mtovu wa shukurani na kuna hasara utakayoipata. Ikiwa ndani ya shukurani kuna faida, na ndio tumesema katika maudhui yetu kwamba kushukuru neema ndiyo sababu ya mafanikio. Maana yake kutoshukuru neema ndiyo sababu ya kutopata mafanikio katika maisha ya hapa duniani, lakini hata katika maisha ya akhera. Chukua mfano mfupi katika maisha yetu ya duniani, kuwashukuru waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kitendo cha kuwa wewe ni mwingi wa shukurani, angalia milango ya fursa itakavyofunguka kwako, kwa sababu kila mmoja atakapopata fursa atajua wa kumpa fursa ni bwana fulani, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua fadhila anayofanyiwa, lakini ni mtu anayekumbuka kulipa hisani, ni mtu ambaye ni mwingi wa shukurani. Ukiwa ni mtu wa sifa hiyo, basi utakuta mtu kila fursa anayopata anakusukumia wewe. Ndio mafanikio katika maisha ya dunia tunayoyataka, kufungukiwa na milango ya fursa, kuangalia mipango ya riziki inaingia kwa wingi katika maisha yetu, ili tuweze kupata saada katika mtandazo huu wa ardhi. Lakini kinyume chake, ukiwa ni mtovu wa shukurani, hakuna mtu atakayekupa fursa yake. Hiyo ndio hasara utakayoipata, kutowashukuru waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kutowashukuru waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ishara kwamba hata Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi hatumshukuru. Yani kile kitendo chako cha kujiziwilia na kumshukuru mwanadamu mwenzio kwa ile hisani au ile neema ambayo umeipata kwake ni ishara kwamba hata Allah Subhanahu wa Ta'ala pia haumshukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi Qudsi, anasema abdi lam yashkurni haithu lam yashkur man ajraitu ni'mata ala yadayhi, mja wangu mimi amalize maneno yote yanayoonesha kunishukuru mimi Mungu, bado ninamhesabu haja nishukuru endapo hatomshukuru yule mtu ambaye neema aliyoipata mie nimeipitisha katika mikono ya huyo. Yaani unapopewa pesa na bwana fulani akaja akakupa ihsani fulani, akakupa pesa, akakupa chakula, akakupa mahitaji fulani, hata kama utasema alhamdulillah, ukaonesha namna zilizokuwa bora za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lakini endapo hujamshukuru huyu mja, Mwenyezi Mungu naye anasema bado na yeye utakuwa haujamshukuru. Kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuwe ni watu wenye kushukuru, kuwashukuru watu wenzetu, binadamu wenzetu, ili milango ya fursa ifunguke kwetu, na tumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atufungulie hiyo milango ya fursa za kupata nyongeza za neema. Mafanikio pekee ni kupata fursa. Mafanikio pekee tunayoyahitaji katika shukurani ni kufungukiwa na milango ya fursa ya hapa duniani, milango ya fursa ya kiakhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, la in shakartum la azidannakum, endapo mutanishukuru mimi Mungu kwa zile neema nitakazokuwa ninazokuneemesheni nazo, basi nitawazidishia katika neema. Yaani leo ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukae ukijua kupitia shukurani yako hiyo unayomshukuru nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye anakufungulia milango ya nyongeza, anakuongezea neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mtovu wa shukurani, na yeye Allah anaiminya ile milango ya neema zake, milango ya nyongeza ya neema zake. Ndio Sayyidina Ali karramallahu wajha akasema, lan yanqati'a almazidu min al-'abd min Allah hatta yanqati'a ash-shukru min al-'abd. Nyongeza ya neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haitokatika mpaka pale ambapo itakapokatika shukurani kutoka kwa mja. Mja akikata shukurani, na Allah anakata milango yake ya nyongeza kwa mja, milango yake ya ziada za neema. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mafanikio yetu sisi ni kuzipata neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Mafanikio yetu sisi ni kupata milango ya fursa za kiuchumi katika maisha yetu ya dunia. Tujipambe na sifa za shukurani katika maisha yetu ya dunia haya, baina yetu na viumbe wenzetu. Tujipambe na sifa ya shukurani kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili duniani tuishi vizuri na ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupendelee neema zake baada ya kuondoka katika mtandazo huu wa ardhi. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wal 'asri ila akhiriha barakallahu li wa lakum bil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim wa huwal barrul karim. Wa da'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammad alladhi adda amanata rabbih ala khayri wajhin wa nasahana a'zama nusahin alladhi kana wa la yazalu a'zama dusturi albashariyati ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwahusia, wakati huo ndio naihusia nafsi yangu katika swala kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoeleza ndani ya khutba ya kwanza, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi pekee utakayotufikisha sisi katika mafanikio ya maisha yetu ya hapa duniani, lakini maisha yetu baada ya kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ila akhir al-aya. Anasema yeyote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atampa mtu huyo makhraj. Ibn Abbas akifasiri makhraj katika aya akasema, ayunjihi min kurbati dunya wal akhirah, ndio makhraj. Maana Allah atampa mtu makhraj, maana yake atamuokoa mtu huyo na matatizo ya hapa duniani, lakini matatizo ya kesho akhira. Nichukue fursa hii kuwahusia na kuihusia nafsi yangu katika kupambana na nafsi zetu, kuzisogeza kwa Allah kwa kutekeleza maagizo yake, lakini kwa kuacha kila ambalo alilolikataza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atusaidie saada, atujalie saada na atusaidie katika hilo, kwa sababu bila msaada wake sisi hatutoboi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, khutba yetu iko katika anwani inayosema kushukuru neema ndiyo sababu ya mafanikio. Tumeona ndani ya khutba ya kwanza namna gani tunatakiwa tushukuru neema ambazo tunazipata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini namna gani tunaweza kushukuru zile hisani ambazo fanyiwa na wanadamu wenzetu. Kuna shukurani ndogo ambayo haina ndani yake ukamilifu, haikamilishi kule kushukuru, lakini kuna shukurani kubwa ambayo ndani yake inadhamini ule ukamilifu wa shukurani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kuzitumia neema katika matumizi yake sahihi. Kwa kufanya hivyo tuwe tumekamilisha shukurani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe sasa tunastahiki yale mafanikio aliyoyaweka Allah katika shukurani ya kufungukiwa na milango ya fursa ya neema zake Allah, milango ya fursa ya za kiuchumi katika maisha yetu ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu atujalie na sifa ya shukurani na atujalie kuwa miongoni mwa vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa salli wa sallim ala man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an dhi an-nurayn amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.